Nadhani TFF, bodi ya ligi na waamuzi mnatusikia. Hatulalamiki, lakini tunaweka kumbukumbu sawa. Tunafanya marejeo sahihi ya mwenendo wa ligi yetu. Na hapa ni very clear. Ni very clear. Wakati mwingine shida ya mpira wa Tanzania unaweza ukajikuta unaingia katika khutama. Neno khutama, ukaingia katika shida kwa sababu tu ya kusema kile unachokiamini ni sahihi bila kumtusi mtu. Lakini wewe ukisema tu nchi wanaweza ndugu yangu hapa alikula ban miaka mingapi pigwa mzee?
Tatu.
Mitatu. Kakaangu makamu mwenyekiti Frederick alikula miaka mingapi? Mitano, khamsa. Khamsa. Alikula nyundo hizo na milioni 9. Mimi mwenyewe nilishapigwa miaka 2 na milioni 9 vile vile. Kisa tulisema na hivi basi. Hatuna shida. Watu wakikosea katika maadili kuadhibiwa hatuna shida. Hawa waliadhibiwa, haikuwa shida. Watu walisema lakini haikuwa shida. Lakini makosa kama hayo wanafanya viongozi wa Simba. Nitaji sio na mungunya maneno afa baadaye msipate maudhui makubwa kuliko hayo, ikiwemo kuishutumu bodi ya ligi na TFF yake kwamba wamempanga bingwa wa ligi ya safari hii anapigwa fine 500,000. Anapigwa fine 500,000. 500,000 only. Huyu anakula miaka 5 na milioni 9. Huyu ampigwa miaka 2 na milioni 3. Hoja kulalamikia vitu kama hivi. Maka sikumbuka mlikuwa na zaidi ya kusema habari kama hii mwaka jana.
Yeah.
Lakini mtu anasimama anafikia kuwaita stupid, anatamka neno stupid watu wenye mamlaka ya mpira, pigwa fine 500,000. Pata picha lile neno angelitamka Hassan Bumbuli au Haji Manara, sijui, lakini mimi nadhani waendelee kujitafakari. Hatukatai hawa walivyosimamishwa au walivyofungiwa, lakini haki sio tu itendeke, ionekane imetendeka. Ndio lugha za wanasheria hizo. Haki haitakiwi tu itendeke, bali ionekane imetendeka. Twendeni kwa waamuzi. Kuna incidents zisizopungua 9 mpaka 10 zinazohusisha mechi za Simba ambazo watu wamecomplain kama ambavyo wanavyocomplain katika mechi nyingine, na ndugu yangu hasa atazitaja hapa baadhi. Na lile neno tulolizoea la kusadikika, waamuzi nao ni binadamu, hatuna shida, lakini hiyo humanity iwe both sides. Huku juzi muona kuna afisa wao mmoja ametamka kwamba waamuzi waliofungiwa kwenye mechi za Yanga wanafika si watatu si wangapi, katamka. Kweli referee wa mechi na Namungo kafanya makosa, kaadhibiwa. Na ndio reference hiyo. Reference ni mechi na Namungo. Wakikaa katika kuhalalisha kitu fulani, watu wao wanachukulia mechi na Namungo, wanasahau kuna incidents, na atazitaja hapa Hassan, zaidi ya 9 mpaka 10. Referee wa Namungo kachukuliwa hatua. Hawa matukio mengine ambao atayataja ndugu yangu, mmesikia amechukuliwa hatua. Referee wa mechi ya polisi kachukuliwa hatua kwa sababu ya tukio ambalo alipaswa kutoa red card. It's fine, hatuna shaka, wako perfect 100% kwamba kweli lile tukio mwamuzi alipaswa atoe straight red card kwa sababu hakikuwa kitendo cha kiungwana. Absolutely right, 100%. Wala hatuna mashaka. Lakini mechi na Biashara, beki wa Simba kafanya mchezo wa hatari kabisa. Tulitegemea maamuzi yaliyofanyika mechi na Polisi pia yangefanyika katika tukio kama lile. Nani alichukuliwa hatua? Mechi moja ilimhusisha goalkeeper wao, ilikuwa mechi sio na nani nadhani, sio kama sikosei, na Geita au na nani. Fanya rafu ya ajabu, hakuna hatua zilizochukuliwa. Na matukio kadhaa, hawa waamuzi wakikosea upande huku haraka wanapigwa mechi tatu, miezi mitatu, wiki tatu, siku tatu. Hawa wengine. Na hii tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kuwaambia waamuzi nendeni, hatua zitachukuliwa. Ndio tafsiri. Ndio tafsiri. Ndio tafsiri. Unawezaje tukio kama lile la polisi ukachukua hatua ukaacha tukio na Biashara? Yote ni michezo ya hatari. Yote. Hebu nikwambieni ndugu zangu, hivi mnafahamu kuna mechi Simba waliomba kutocheza kwa sababu wachezaji wao ni wagonjwa, mechi na Kagera. The next day sisi tumecheza Sumbawanga. Shida yetu ilikuwa hivyo, hakuna mechi ngumu tuliyocheza msimu huu. Nawapa siri, kama mechi na Prison, wachezaji wameingia wanaumwa, lakini tukaambiwa hamjafuata utaratibu wa jinsi ya kuomba. Tukawaambia wachezaji wetu, hey guys, ni wanaume nyinyi, wamecheza kina Mwamnyeto na mapanado sita sita, wallahi alazim, mechi ngumu sana ilikuwa. Mchezaji anakuwa half time wewe ushasikia mchezaji akirudi half time anakula panado, anakula diklopa? Yes, sio tani. Lakini tulikwenda kupambana. Favor hizo wanapata mtu mmoja tu. Hizo favor ni kwa ajili ya mtu mmoja. Ligi ili iwe na haki lazima kuwe na fair ground. Lazima. Ili tupate bingwa halali lazima kuwe na fair ground. Ili tupate timu ya taifa imara, kwa sababu ligi yetu, timu yetu ya taifa inategemea local ligi yetu, basi lazima tuwe na fair ground. Lazima. Huna choice. Unawezaje katika hali ya kawaida unakaa unajiuliza, hivi kosa la Mwakalibela na Hassan Bumbuli yanalingana na makosa ya kuishutumu direct bodi ya ligi na TFF? Direct. Angalau mimi hapo naona naumba umba maneno, maana kwanza wananivizia nao nipige ban. Kwa hiyo inabidi ni set standard zangu mwenyewe. Lakini mtu katamka direct, direct. TFF na bodi ya ligi mmepanga bingwa wenu, si chukueni kombe. Huwezi kushutumu taasisi kubwa kama ile direct. Alafu ni kiongozi mkubwa wa taasisi. Au katoa lugha za maudhi, lugha za kutukana, unaachwa. Maana yake ni tuna set standard ya kiongozi mwingine akifanya yale, mtakosa moral authority ya kuwachukulia hatua. Narudia, unapoacha makosa kama yale, kesho na kisha kutwa akifanya kiongozi wa club nyingine, utapata wapi legitimacy ya kumhukumu? Unapataje moral authority ya kuwahukumu hawa watu? Kama unaacha huyu anatukana, anaishutumu bodi ya ligi, kesho na kesho kutwa akitokea kiongozi wa biashara Shinyanga, kesho kesho kutwa akitokea kiongozi wa reli Morogoro, kesho kesho kutwa akitokea kiongozi wa tembo ya Mafia, unamhukumu kwa kigezo gani? Watu wakifanya reference, mtapoteza hata nyinyi uhalali wa kuheshimika ambao mnao. Tusiweke urafiki katika swala la haki za watu. Mpira unagusa feelings za Watanzania. Mpira uko beyond mambo makubwa hata ya kinchi. Mjadala ni mpira, mpira, mpira kuliko music, kuliko movie.
Football ina nafasi kubwa. Hatutaki tupendelewe. Hatutaki. Hatutaki hata kidogo. Tunataka fair grounds. Mechi ya juzi, jana nilikutana na Mayele ofisini. Akaniambia, brother, mimi wakati mpira unacheza ile goli pale ilivyotokea ile incident, siku nikajua baba waamuzi wameona sawa, haikunijia ile akilini. Anasema amerudi nyumbani sasa anaangalia marudio ile jambo, anasema nini, bado kidogo nipige simu chini. Yes, unamnyima huyu points 3 ambazo alideserve kwa maamuzi ya referees. Timu nyingine mfululizo katika mechi mbili maamuzi yake yameleta utata mkubwa mkubwa. Goli la juzi utata ambao mkubwa na kila mtu ameona. Mechi ile na Prisons penalty, kila mtu ameona kilichotokea.